Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, ndugu wapenzi watazamaji wa Aqsa Online TV, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na nguvu, kwa sababu wapo wengi wanaitamani afya hii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa taufiki ya kuipata afya hii. Wako wengi wanatamani maisha ya uhai, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaruzuku uhai baada ya muda wao kuisha. Kwa hiyo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa hai mpaka hapa tulipo, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Lakini shukrani ya dhati na shukrani iliyokuwa kubwa ni kudumu katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tudumu nazo. Ndugu zangu katika imani, leo katika muda huu mchache tutaelezana, tutaambizana, tutafundishana, tutanasihiana kuhusiana na yale ambayo yatakayomfaa mwanadamu baada ya kufa kwake. Ndugu yangu katika imani, mwanadamu baada ya kufa kwako kuna maisha ambayo unakwenda kuishi baada ya kuwa wewe umekufa. Maisha hayo ambayo unaenda kuishi kule, yako yale ambayo yatakayokufaa kule. Yale yatakayokufaa kule huwa yanatengenezwa hapa hapa duniani kabla ya wewe kufa kwako. Ikiwa umechelewa kuyatengeneza, ikiwa ulighafilika kuyatengeneza, na ikiwa hukujiandaa wala hukujiweka katika mazingira ya kutengeneza maneno hayo, kutengeneza mambo hayo yatakayokufaa baada ya kufa kwako, basi utakuwa ni mwenye kuangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo hayo tutayakuta katika hadithi ambayo inapatikana katika kitabu Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslimu, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi na vitabu vingine kama sijasahau, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatun jariyatun, waweza ukasema hivyo, ama sadaqatin jariyatin, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Mwanadamu, mimi ninayezungumza, wewe unayenisikiliza, na yule na yule na yule, atakapokufa mwanadamu huyu, amali zake zote, mambo yake yote yanakuwa nayo yamekwisha. Ukishakufa ndugu yangu, ama nikishakufa, mambo yanakuwa yamekwisha. Illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Mambo haya matatu ndiyo yenyewe hayafi, yanakuwa ni yenye kuendelea baada ya kufa kwako. Ni yapi hayo? Sadaqatin jariyatin au sadaqatun jariyatun, nategemea na mapito yako kulingana na ufahamu wako katika upande wa lugha. Mimi natumia sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea. Muislamu, unapokuwa umetoa sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, mfano katika mifano ambayo ni maarufu kupitia hadithi hii ambayo wanawazuoni wanaitoa na mashekhe, lakini mifano iko mingi sana. Mfano, umetengeneza madarasa. Kitendo cha wewe kutoa kiwanja ukatengeneza madarasa, hii inaitwa sadaqatun jariya. Mfano, umetengeneza msikiti, ukitengeneza msikiti, hii inakuwa sadaqatun jariya. Mfano, umechimba kisima, kuchimba kwako kisima, hii inakuwa sadaqatun jariya. Lakini pia unaweza kutoa nyumba kwa watu waweze kuishi katika nyumba hiyo, ili kuondokana na adha za kodi, kuondokana na uzito wa maisha, watu hao wakawa wanaishi na wakawa wanadumu na ibada, pia sadaqatun jariya. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lenyewe haliishi ujira ni kutoa sadaka yenye kuendelea.
Yule anayetoa sadaka yenye kuendelea, anayetoa sadaka yake ambayo sadaka hii inakwenda kufanya kazi ya dini. Mfano, umetoa sadaka ili imam, mwalimu, au sadaka ya kumsomesha mtoto, sadaka ya kumsaidia mtu katika jambo ambalo lenye kumnufaisha yeye maisha yake yote ambayo yuko hapa duniani, hata kama akaondoka duniani wako watakaonufaika na hilo. Hii inaitwa sadaqatun jaria. Hii sadaqatun jaria ukitoa malipo yake hayaishi mpaka kiyama kinasimama. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa sadaqatun jaria malipo yake hayakatiki ila yaumil qiyama. Hilo ni jambo la kwanza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matatu aliyoyataja yamebakia mawili, ambalo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa. Wewe mwenye elimu unanufaika kwa elimu hiyo uliokuwa nayo, na watu nao wananufaika kwa elimu hiyo uliokuwa nayo. Haya manufaa yanayoenda kwa watu ni sadaka yenye kuendelea, ambayo sadaka hii malipo yake unayapata mpaka pale kiyama kitakaposimama, malipo yake hayakatiki. Mfano, mimi ninayezungumza haya ninayoyazungumza, ikiwa yana manufaa kwako wewe unayenisikiliza, napata thawabu mpaka naingia kaburini na mpaka kiyama napata thawabu kupitia hili. Lakini pia aliyenifundisha mimi naye haya ninayoyatoa kwenu nyinyi, naye anapata thawabu, mwalimu wake naye anapata thawabu, na mwalimu wa mwalimu wake anapata thawabu. Silsila hiyo inarudi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sadaqatun jaria. Hata ukifa, hata nikifa, hata wakifa, wale wanaofanya kazi ya Allah, wanaofanya kazi ya kutoa elimu zao, malipo wanayapata mpaka siku ya Kiyama, na malipo yao hayakatiki. Hili ni jambo la pili ambalo nalo lina upana wake. Inahitajika mimi na wewe tupupie katika elimu hiyo na tupupie katika kuitoa elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Si lazima mpaka uwe na elimu kubwa mno, hapana. Kile kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukawa una uhakika nacho kwa kupitia kwa walimu zako wakakuelekeza ukapata ufasaha wake, unaweza ukakitoa kwa watu na ukapata ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema, mtoto ambaye anamwombea dua mzazi wake. Mtoto huyu mwema, wema wake mtoto huyu, malipo yake mzazi anayapata mpaka pale kiyama kitakaposimama. Ndugu yangu katika imani, pointi hii inatugusa kila mwenye mtoto. Kila mwenye mtoto anatakiwa kumsimamia vyema mtoto wake. Ikiwa wewe huna mali ya kutoa sadaqatun jaria, umesalimika. Ikiwa wewe huna elimu ya kuitoa kwa watu wakanufaika, umesalimika. Lakini hapa katika mtoto, sote tunahusika katika kuwalea vyema watoto zetu na kuwasimamia vyema watoto zetu, wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, watambue sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watambue miongozo aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wamtambue Mtume, watambue sheria aliyotufundisha Mtume, watambue miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto hawa walelewe katika maadili. Watoto hawa wakilelewa katika maadili mpaka ikafika mahala wakawa ni watoto wema, ule wema wanaofanya watoto hawa, bado mzazi wewe unapata thawabu huko huko ndani ya kaburi yako mpaka kiyama kitakaposimama. Lakini si wema tu, hata dua ambayo mtoto huyu anakuombea, dua hii unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na inakufikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mambo ambayo yanamfaa mwanadamu baada ya kufa kwake ni haya mambo matatu, ambalo jambo la kwanza sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea ambayo kila Muislamu ambaye Allah kamjalia uwezo, basi Muislamu huyu anatakiwa kupambana kwa hali na mali ili aweze kutoa sadaka yake kwa ajili ya hawa. Na katika masala haya kuna jambo bwana mmoja alienda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana akamwambia Bwana Mtume sallam, ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi mama yangu amekufa. Baada ya kwa mama yangu, je, naweza nikamtolea sadaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, unaweza ukamtolea sadaka. Maana yake ndugu yangu katika imani, Huna kikubwa, unacho kidogo, mzazi wako tayari ameshafariki, basi unaweza ukamtolea sadaka hata kama ni shilingi 500, hata kama ni shilingi 100, unaweza ukaitoa sadaka hiyo kwa ajili ya mzazi wako bila ya shida ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usiache kutoa sadaka kwa sababu wewe una kidogo. Usiache kutoa elimu kwa sababu una elimu ndogo. Lakini pia usiache kumlea mtoto wako vizuri kwa sababu asili yako, makuzi yako yalikuwa katika misingi ambayo sio mizuri. Hapana, endapo utakapokuwa umebadilika, umetoka katika misingi mibaya ukaenda katika misingi mizuri, umeshaibadilisha nafsi yako, basi badilisha na familia yako, badilisha watoto wako wote wakae katika misingi ambayo ni mizuri. Elimu yako unaona haitoshelezi, umepata kidogo katika elimu yako, kihakikishe kwamba ni sahihi, basi kitoe kwa wale ambao unaona unaweza ukawafikishia jambo hili na wakanufaika nao. Kwa kufikia hapa ndugu yangu katika imani, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.